Wanafunzi wi.
Okay, Mtanga atagombea nafasi ya kaka mkuu.
Sasa hiyo miguno ndio tumekataza. Tulitoa muda kila mwanafunzi anayetaka uongozi aje ofisini achukue fomu ili agombee hiyo nafasi, lakini sasa nyie mmeshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo mnagombea.
Mwenzenu amejitokeza amegombea hiyo nafasi, mnataka kuleta kipingamizi. Mtanga, karibu.
Asante madam. Jamani, mimi nimechagua kugombea kwa kanafasi kaka mkuu wa kashule haka kwa sababu kwanza napenda kusifiwa, yaani napenda sifa na ni kipaji ninachotoka mdogo, napenda kweli sifa mimi. Kwa hiyo najua nikiwa kaka mkuu shule nzima itanijua na watakuwa wananiogopa ogopa. Hiyo ya kwanza. Ya pili, nataka kugombea kaka mkuu ili tupunguze matatizo madogo madogo ya kwenye kashule ketu, maana tunakula maharage na ugali mpaka ukijitoboa chunusi inaruka harage ki kule. Kwa hiyo kidogo at least hata siku moja moja tuchape kaubwabwa, si ndivyo eh? Alafu kama nikipiga mishemishe zangu mambo ya chakula yanalipia mimi. Yani zile bukubuku nalipia mimi. Sawa jamani eh? Na kitu kingine nisiongee sana nisije nikaharibu. Kitu kingine umeona siku moja moja kama hauna appetite ya kuja shule ruka tu dirishani ondoka, kaka mkuu kasema. Si ndio jamani? Ndio. Basi mimi mwalimu madam, kasira kangu ni yako tu, lengo kubwa kuwaokoa wao. Asante.
Unaweza kukaa Mtanga.
Haya, asante, asante.
Okay. Anayefuata ni Bambo.
Poni mnagundu jamani, fitini zinaanza kabla. Tatizo liko wapi jamano, wanafunzo? Ndio maana mnapata shido.
Bambo anagombea nafasi ya timekeeper ambaye ni mpiga kengele. Karibu Bambo.
Asante sana. Jamano, mimi hasi hapo kwenye bookkeeping sijui mtamkipo. Hapo ndiyo napopapendo mimi napatako. Mimi kwa mudo ndi mwenyewe. Kwanza huko nyumbani siongee, nilikuwa napiga nkeng'endo. Vichuma hivi vilivyo nalio. Huyu timekeeper.